Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mwenyekiti wa Young Africans swahiba wangu Frederick Lugano Wanyimike Mwakalebela aanze na ninyi wanahabari, karibuni sana.
Kia machache ambayo klabu ya Young Africans tungependa kuyazungumza. Lakini briefly niko nimeambatana na wenzangu hapa pamoja na secretariat, tutaongea mambo mengi yanayohusiana na klabu yetu ya Young Africa. Tuna masuala ambayo mshauri wetu hapa Senzo yupo na kamati ya utendaji yupo, tutayaongea kwa ukaribu zaidi. Lakini kwa kuanzia tu ningependa nipende kumtambulisha mbele yenu ndugu zetu waandishi wa habari Bwana Haji ambaye ni mkurugenzi wetu wa fedha, kwamba kwa sasa hivi yeye atakuwa ndo ana act kama katibu mkuu, kama ambavyo kwenye vyombo vya habari mlisikia kwamba tumebadilisha katibu kwa muda kwa sababu ya mambo mbalimbali, lakini sasa hivi Bwana Haji ndio atakuwa ni katibu wetu mkuu. Nafikiri baadaye kama mtapata nafasi basi mtazungumza naye aweze kuelezea matarajio yake yeye ni nini kwenye klabu ya Young Africa, na sisi kama kamati ya utendaji tumempa majukumu makubwa ya kuhakikisha kwamba anaisogeza klabu ya Yanga na kuifikisha Yanga pale ambapo sisi tunataka ifike. Na kama mnavyojua ndugu zangu waandishi wa habari, tangu mwanzo tuliwaeleza kabisa kwamba jukumu kubwa la Yanga katika msimu huu ni kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa Tanzania. Kwa yeye kama katibu wa muda au ana act atahakikisha kwamba hilo linatekelezeka na linafanikiwa. Na sisi kama kamati ya utendaji tutakuwa tuko tayari kuweza kumpa support ya hali ya juu kuhakikisha kwamba hilo linafanikiwa. Lakini la pili ambalo tutazungumza ni mwenendo wa klabu yetu unakwendaje. Tutazungumza kama juzi mmesikia na jana kuhusiana na tenda yetu ya Kigamboni tutaizungumza, na pia tutazungumza masuala mazima ya Yanga inakwenda wapi, na pia tutazungumzia masuala ambayo ya kesi zetu mbalimbali zimefikia wapi ambazo sisi tunataka tupate majibu, na pia tutazungumzia masuala mbalimbali. Kwa baada ya kumtambulisha katibu, ningependa mimi nilizungumze ni swala zima la kesi zetu ambazo tumezipeleka kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Kama mnavyofahamu ndugu zetu waandishi wa habari, sisi hatuna tatizo lolote na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, lakini tunachokiomba mara nyingi ni kwamba haki yetu tuweze tukaipata. Tuna kesi ya Kabwili ambayo tumeipeleka katika Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ambayo mpaka tunavyozungumza hatujapata majibu. Nyinyi wenyewe mnafahamu na ni mashahidi kwamba Kabwili alizungumza na sisi tulizungumza na tukapeleka barua. Tunashukuru wenzetu wa PCCB wametujibu, wanaendelea na utaratibu wa kufuatilia jambo hili, lakini kwa sababu tulikuwa tumepeleka kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana ya TFF, tungeomba kwamba kuna uwezekano basi kesi hii iweze kusikilizwa kwa haraka na tuweze tukapata majibu na haki itendeke. Swala la pili, ndugu zetu waandishi wa habari, kama mnakumbuka, sisi tulipeleka kesi yetu kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kuhusiana na swala la Morrison. Swala la Morrison tulisema kwa mkataba ambao upo sasa hivi, tulizungumza dhahiri kabisa na tukauonyesha wazi kwamba si sahihi na ni batili. Kwa tuliomba kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania tuweze tukasikilizwa na tuweze tukapata majibu ya mkataba ule kama ni sahihi au sio sahihi. Ndugu zangu waandishi wa habari, mnafahamu fika kabisa kwamba tangu tumezungumza na nyinyi tumechukua ni muda mwingi sana, ni zaidi ya mwezi mmoja au miezi miwili, lakini hatujapata majibu. Wasiwasi wetu ni nini? Tuna wasiwasi kubwa mbili. Ya kwanza ni kwamba tarehe 15 Disemba dirisha dogo linafunguliwa. Dirisha dogo likifunguliwa ni kwamba tuna wasiwasi inawezekana ule mkataba ukabadilishwa na kuwekwa mkataba mwingine, kwa sababu system itaruhusu hicho kufanyika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba rai yetu kubwa na ya muhimu kuomba Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania waweze kuitisha kesi hiyo mapema iwezekanavyo kabla ya tarehe 15 Disemba dirisha dogo halijafunguliwa. Na kwa nini? La pili, kwa nini tuna wasiwasi? Kama mnavyojua tuna kesi yetu CAS ya kuhusiana na mchezaji Morrison. Kule CAS katika kujidefend au kujibu, Morrison ameambatanisha mkataba ambao umesainiwa na pande zote za klabu ya Simba na yeye mwenyewe. Kwa tunapata wasiwasi kwamba mkataba huo uliopelekwa FIFA huenda ndio huo huo ifikapo tarehe 15 Disemba ukarudishwa kwenye mfumo. Kwa ndio maana tunasema tunaomba swala hili lisikilizwe kabla ya tarehe 15 ya Disemba dirisha dogo halijafunguliwa. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia ni mwenendo wa propaganda nyingi ambazo zinaendelea kuhusiana na mpira wa miguu. Kama hapa katikati mmeona propaganda nyingi zinakwenda, Huyu anazungumza hili, huyu anazungumza hili. Lakini napenda tuwaambieni kitu kimoja. Yanga ni timu imara. Yanga mwaka huu imesajili wachezaji wazuri. Yanga ina uongozi imara. Yanga ina wafadhili ambao wako imara. Na Yanga inafanya vizuri. Hatujapoteza mchezo. Lakini kuna baadhi ya vilabu ambavyo vinaweza kuleta propaganda za kwamba kuna kuhujumiana, kuna kupanga matokeo, kuna kufanya hili na hili. Napenda niwahakikishie wapenzi, washabiki, wanachama wa klabu ya Young Africa na Watanzania kwa ujumla kwamba Yanga mwaka huu au msimu huu tuko vizuri na tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa Tanzania. Haya maneno yanayozungumzwa na watu mbalimbali na wengine wana heshima kubwa katika nchi yetu, haya ni maneno tuyapuuze. Iwapo kama wana uhakika na haya masuala ya upangaji wa matokeo au kuna hujuma yoyote, waje mbele na wazungumze, waje na facts wazizungumze ili mambo yote yaweze kwenda vizuri. Kwa mimi nilikuwa nasema tu kwamba ukitaka kufanya vizuri kwenye timu, sajili vizuri, uwe na good administration, kwa maana ya kwamba una uongozi ambao unafahamika, uongozi uko vizuri, kila mtu anatenda majukumu yake, uhakikishe kwamba una timu bora inakaa kambini, ni timu ambayo inakuwa iko katika mipango thabiti. Ndio maana nasema Yanga tumefanikiwa. Mengi ataeleza Bwana Senzo ili ambao kwenye upande wake, kwa sababu ndio mambo ambayo mengi anatushauri, kwa hiyo atayazungumzia mengi, lakini napenda tu niondoe wasiwasi wana Yanga kwamba tuko vizuri na wategemee makubwa kwenye klabu yetu ya Young Africans. Lakini swala lingine ambalo tutalizungumza, tutazungumzia jinsi gani ambako sasa tunaelekea sisi kwenye transformation, kwa maana ya mabadiliko. Tutazungumzia pia kwenye swala la Kigamboni ambapo atazungumzia Bwana Senzo, tutazungumzia na masuala ya uandaaji wa timu yetu. Kwa ndio maana nikasema kwamba ni vizuri tuje hapa tukutane na tuweze tukayazungumza haya machache ili kuweza kutoa nafasi kwa wananchi kuweza kuelewa kwamba Yanga yao inakwenda wapi. Lakini kikubwa na cha msingi ni kuambia tu wananchi kwamba Yanga iko imara na Yanga itafanya vizuri. Mr. Senzo, you're welcome.
Asante sana boss for the opportunity. Mimi na Kiingereza. It makes life a little bit easier for me. Thank you very much for the opportunity. And to all of you members of the media, thank you for gracing us with your presence. We are here to give you a status update of our beloved Young Africans Sports Club. We are excited with what is coming up. We are excited with what we're putting together, together with all our sponsors, stakeholders, and the leaders. Firstly, I want to give a status update on the transformation process. We are aware that in the past we had hoped that the report from La Liga Sevilla will be available by August. That was the promise that was made because of the engagement with the consultants. Unfortunately, that was not met on time because the work that was required to be done was very, very big. But today I'm very proud to announce on behalf of my leaders that we'll have a delegation going back. I'm going to Spain on Monday or Tuesday to go and receive the report. The report is ready. The report is done. They cannot just send it on email. The report is very comprehensive, it's thick, it's big. So it requires our delegation to go to Spain just for a couple of days to be taken through the report, receive the report, and bring it back to Tanzania. So we are excited that we have reached that process. We are hopeful that by the first week of December, the ExCom, under the leadership of Dr. Msolla, will have a full report on his desk. Then we can deliberate and involve all the stakeholders of this club to ensure that that report is transparent. It talks to our needs. It talks to the process that we want to undertake as a club. So just to confirm and reaffirm that the transform that worked on these plans, they worked on this project. It's not easy to get a fully fledged project with all the experts from the consulting engineers to the structural engineers, electrical engineers, all the experts that sat and met in that particular committee. They've managed to deliver to us a document that is fully fledged. The club didn't have to go and consult and spend money. So we are very appreciative to the committee for their support. Now the tender was announced on Thursday officially. So it's exciting times for Young Africans. We are hopeful as well that very soon The fundraising committee will also meet briefing today, which is fundraising. The club is involved in a number of fundraising initiatives. I know that the most talked about initiative, as a team, we come up with another fundraising effort, which is called Yanga Marathon. We're even thinking of calling it Mwananchi Marathon, in line with what we've started with Mwananchi Week. So we are moving ahead. The marathon will ensure that people can gather together, people can experience and feel the love and feel the warmth that Young Africans has to give. So we're planning to have the marathon in 4 quarters. Maybe the first quarter, which will be a pilot program, will start here in Dar es Salaam, and then the next quarter maybe we'll go to Mwanza. The other quarter maybe we'll go to other regions. So we try, you know, Mwananchi is a very big team. It's a team for people. So where we can reach, where we can go and meet our people, we want to go that route. So in no times, we'll also be giving you full plans. Now we are at a stage whereby our plans are maybe 60-70%. We still have to talk to the authorities. We need to talk to the Association of Athletes. We need to talk to the Ministry of Sports and all the functions that are involved in organizing these events. So we are very proud, Vice, to come here and tell our fans and stakeholders that this project is envisaged to assist us in not only raising funds, but to also to ensure that we remind people that we are a sports club. People tend to forget that we are a sports club. They think we're just a football club. This is a sporting club. So this is another way to remind people that this gigantic sporting club has got other events that is planned. Let me go to the team updates. Firstly, let me congratulate Coach Edna for a job well done in South Africa currently. I mean, recently, she went to South Africa in a COSAFA under 17 with her team. They won the championship. We are very proud and all those players who were involved in the tournament. The Princess have started with their training regiment. Their league will start next week, 27th, if nothing changes. There were 5 players. I may not know all their names, but I know the coach has given me a report that there's 5 players that are training with the senior team who are from the under 20. So this is a start of the process. It shows that we even have a right coach with the right mentality that he wants to ensure that this is not just a first team. The team is ready for the coming matches. So without further ado, I will take this opportunity to thank you and hand over to Vice President.
Africans Senzo Mbatha Mazingi za Mastermind amelizungumza kwamba asilimia ya rasimu ya awali ya mabadiliko iko tayari na wale wenzetu wa La Liga.
Wanahabari, kwanza nichukue fursa hii kushukuru viongozi wangu kwa kuniamini na kuniteua kukaimu nafasi hii muhimu sana katika klabu yetu, nafasi ya kukaimu nafasi ya katibu mkuu wa klabu. Kama mnavyofahamu, katibu mkuu wa klabu ndio mtendaji mkuu wa shughuli za kila siku za klabu. Kwa hiyo ni nafasi nyeti muhimu na ina changamoto nyingi sana, hususan katika klabu kubwa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo napenda kuwashukuru viongozi kwa imani kubwa mlionao juu yangu. Kama mnavyofahamu na ambao hamfahamu, mimi nimejiunga na klabu hii mwezi wa 6 mwaka huu. Kwa hiyo sio muda mrefu sana. Inawezekana ndio katika watendaji wa klabu ndio wa mwisho kufika. Lakini kupewa nafasi hii sio kama ni bora kuliko wengine, lakini ni ile imani ambayo viongozi wanayo. Kwa hiyo napenda kuwashukuru. Lakini nafahamu changamoto zilizopo, lakini jambo kubwa tu ni kwamba klabu ina mipango na malengo. Kwa hiyo sina haja ya kubuni vitu ambavyo havipo. Klabu ilishakuwa na mipango yake, ilishakuwa na malengo yake. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha ile mipango na malengo inatimia. Nimekuwa kwa muda na nimejifunza kwa haraka sana, kwa hiyo nafahamu nini kinachohitajika. Kama nilivyosema, kazi yangu kubwa ni kusimamia shughuli za kila siku ambazo zipo kila siku. Lakini natakiwa ziratibiwe vizuri, zisimamiwe vizuri ili ziende sawa sawa.
Lakini kama viongozi walivyosema, tuna mambo makubwa mawili msimu huu. Jambo kubwa kabisa ni ubingwa. Tumedhamiria, tumekusudia na tuna uwezo wa kuchukua ubingwa msimu huu. Lakini kupanga na kufanya ni vitu tofauti. Yale yaliyopangwa lazima yasimamiwe vizuri ili yalete matokeo yanayokusudiwa. Kwa hiyo ndo kazi yangu kubwa kuendelea pale tulipoishia kwa kushirikiana na viongozi. Kama mnavyoona, ushirikiano wa viongozi ni mkubwa sana, naamini tutafanikiwa katika hilo. Lakini la pili ni mabadiliko ambacho kimekuwa ni kilio na kiu kubwa sana ya wanayanga na wapenda mpira wote kwa ujumla nchini hapa. Yote haya yanahitaji kusimamiwa. Mabadiliko ni kitu kikubwa, lakini kuna kazi za kila siku ambazo zinapelekea yale mabadiliko yafanyike. Kwa mimi kama kwa nafasi niliyopewa nitashirikiana na watendaji wenzangu kina Nugas, Dismas, kina Kandoro, wote waliopo kwa kuhakikisha kwamba ile process ya mabadiliko inakamilika kwa ufanisi unaotakikana. Wote mnafahamu yanayoendelea sasa hivi kuhusu mabadiliko. Sio jambo jepesi sana kulisema na kulifanikisha. Kuna ambao wamekwama. Sasa sisi hatutaki kukwama, kwa hiyo tunataka tufanye mambo kwa uweledi wa hali ya juu ili process yetu iwe very smoothly tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo kwa uchache naweza kusema makubwa mawili ni hayo. Haya makubwa mawili ukiyatafsiri yanabeba shughuli za kila siku. Kupata ubingwa, kwenda kwenye mabadiliko. Haya yote mnawasikia ya marathon na nini, vitu vipi ambavyo vinatokea ni katika dhana nzima ya mabadiliko. Sababu mabadiliko sio tukio la wakati mmoja, ni process. Tumeshaanza kubadilika internally, lakini tunasubiri ule utaratibu kamili ufanyike. Kwa hiyo nisiwachoche sana. Kama walivyonitambulisha viongozi wangu, mimi jina langu naitwa CPA Haji Shami Mfikiro. Kwa hiyo nawakaribisha kama mlivyokuwa ni kiungo muhimu sana katika maendeleo ya mpira na michezo kwa ujumla. Tutashirikiana na tukumbuke pia kuna mipaka, kuna limit. Kwa hiyo tunapowekeana mipaka wakati mwingine si kwa sababu wanahabari wote hapa ni nyumbani kwenu, karibuni.
Wakusikia japo kwa mbali.
Zenu jamani, habari zenu.
Yes.
Mimi naitwa Daktari Athumani Kihamia, ni mjumbe wa kamati ya utendaji, lakini pia ni mwenyekiti wa
Pia ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi na miundombinu ambayo
makamu.
NewVisionVTCDrivingSchool ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana NewVisionVTCDrivingSchool kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.